بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب تخفيف ركعتي الفجر وبيان ما يقرأ فيهما وبيان وقتهما. Ni mlango wa 197, mlango unaoelezea takhfifu rak'atay alfajri, kuzipunguza raka mbili za alfajiri, bimaana kuto kuzirefusha, wa bayani ma yuqra fihima, lakini pia mlango utabainisha yale yasomwayo kwenye hizo raka mbili, yani sura zinazosomwa baada al-Fatiha, wa bayani waqtihima, lakini vile vile kwenye mlango huu utabainishwa muda wa kuswali hizo raka mbili za alfajiri. Taban, ili tupate tena vizuri huu mlango tutaanza tena mwanzo, japo tulisoma hadithi moja mbili nafikiri, lakini tutaziparaza tena kwa mukhtasar ili tumalizie au tuunganishe na zile zilizokuwa zimesalia. قال عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي ركعتين خفيفتين بين النداء والإقامة من صلاة الصبح، وفي رواية لهما يصلي ركعتي الفجر فيخففهما حتى أقول هل قرأ فيهما بأم القرآن. وفي رواية لمسلم كان يصلي ركعتي الفجر إذا سمع الأذان ويخففهما، وفي رواية إذا طلع الفجر. Tuanze na hadithi hii ambapo ni hadithi ya 1104 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana yusalli rak'ataini, alikuwa anaswali raka mbili khafifataini, nyepesi kwa maana fupi, baina nidai wal iqama min salati subhi, kati ya adhana na iqama ya swala ya asubuhi. Bimaana hadithi hii inatubainishia namna Mtume alipokuwa anaswali hizo raka mbili alikuwa anazifanyia takhfif, lam yakun yutawwilu alqira'ata fihima, hakuwa anarefusha kisomo kwenye hizi raka mbili. Lakini aidan hadithi inatupa faida ya ziada wakati wa kusali hizi raka mbili za alfajiri ambazo ni qablia, ni baina nidai wal iqama, ni baina ya adhana na iqama, yani inapoadhiniwa adhana ya swala ya alfajiri umeingia huo muda wa kuswali raka mbili za alfajiri mpaka pale itakapokimiwa, na inapokimiwa watu wanaingia kwenye jamaa taban, li'annahu idha uqimat as-salah fala salata illa al-maktuba au kama qala alayhi salatu wassalam. Wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya nyingine ya hao hao wawili al-Bukhari wa Muslim, yusalli rak'atay al-fajr, yani anna an-nabiy kana yusalli rak'atay al-fajr, mtume alikuwa anasali raka mbili za alfajiri. Na hapa bado tunazungumzia raka mbili za sunna ya qablia. Fayukhaffifuhuma, anazifanyia takhfif, anazipunguza, hatta aqula hal qara fihima bi ummi al-Quran, mpaka najiuliza nasema bi Aisha, kweli amesoma hata suratul Fatiha? Ummu al-Quran ni jina kama tulivyoona katika majina ya suratul Fatiha. Hii inaonyesha kiasi gani mtume alikuwa anafanya takhfif kwenye salati al-fajr. Lakini hii takhfif si yenye kubatilisha sala au si yenye kuharibu sala. Ilikuwa ni kupunguza baadhi ya vitu kama vile urefu wa visomo, Na kutosheka na kile kinachotosha hata kwenye kuleta adhkari nyingine. Mfano anaporukuu labda subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, labda mara tatu anainuka, japo inafaa pia zaidi ya hapo. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya nyingine Imam Muslim, kana yusalli rak'atay al-fajri idha sami'a al-adhana wa yukhaffifuhuma, Mtume alikuwa anasali rakaa mbili za alfajiri pale anaposikia adhana na anaziswali kwa ufupi. Wa fi riwayatin idha tala'a al-fajru, na katika riwaya nyingine pale alfajiri inapochomoza. Taban tumeyaona yote haya na tukaeleza kwa mukhtasari kwamba muda wa kuswali sunna ya alfajiri kablia ni pale unapoingia muda wa alfajiri wenyewe, idha talaa alfajru sadiq, inapochomoza alfajiri ya kweli. Wa amma kabla dhalik, kabla ya hapo unakuwa bado ni muda wa usiku kuswali swala za usiku, qiyamul layli, witr na mengineyo. Ama hii sunna ya kabla alfajiri ni baada ya muda wa alfajiri unapoingia. Yamkini adhana ikachelewa, madamu muda umeshaingia na uhakika, una uhakika unasali. Lakini pia inawezekana ukasubiri adhana ili uwe na uhakika zaidi kwamba sasa hivi muda umeshaingia. Almuhim, hizi rakaa mbili haswaliwi kabla ya kuingia muda wa alfajiri. Na tumeona katika umuhimu wa hizi rakaa mbili za alfajiri, imetokea mpaka Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kupitwa na swala alfajiri, bi maana alichelewa kiasi. Alipoamka kabla ya kuswali salat alfajiri jamaa, akatanguliza hii raka mbili za sunna kuonyesha umuhimu wa rak'ata alfajri, lakini pia kuswaliwa kwa takhfif. Qala wa an Hafsa radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana idha adhana almuadhdhin lis-subhi wa bada as-subhu salla rak'atayn khafifatayn. Wa fi riwayatin limuslimin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha طلع الفجر لا يصلي إلا ركعتين خفيفتين. Hii ni hadithi ya pili kwenye mlango sawa na hadithi 1105, inasimuliwa na Bi Hafsa mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha adhana almuadhdhin lisubhi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam inapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya alfajiri, wa bada subhi, na asubuhi ikadhihiri, yani ikaingia alfajiri ya kweli, salla rak'ataini khafifataini, anaswali rakaa mbili khafifu, yani la yutawilu fihima. Idha adhana almuadhdhinu lisubhi wa bada subhu, anapoadhini muadhini kwa ajili ya swala ya asubuhi na asubuhi yenyewe ikawa imefika. Yani yamkini mtu akawahi kuadhini kabla ya muda, labda khata'an au ameangalia saa vibaya. Inatokea hiyo mara nyingine, mtu kaazini saa 9. Usiseme tu madamu imeshaadhiniwa basi mimi nasali. Inawezekana yule kakosea, kaangalia saa vibaya. Kwa hiyo kuna umuhimu uwe umethibitisha kuwa asubuhi pia imeingia, bi maana alfajiri ya kweli imeingia. Salla rak'ataini khafifataini, inapoadhiniwa alfajiri na alfajiri ikaingia, anasali rakaa mbili fupi. Na katika riwaya ya Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha tala alfajru la yusalli illa rak'ataini khafifataini, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa inapoingia alfajiri haswali isipokuwa rakaa mbili fupi. Yani ilikuwa baina al-adhan wal iqama, sunna anayodumu nayo ni kuswali hizi rak'ataini wa yukhaffifu fihima. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wamekhtalifiana kwamba kwa nini Mtume alikuwa anaziswali kwa kuzifupisha. Wakasema baadhi yao walikuwa wanafanya hivyo liyubadira ila salati subhi fi awwal alwaqt, ili apate fursa na muda mzuri kama tulivyoeleza wa kuingia kwenye sala ya alfajiri mwanzo wa muda. Na wengine wakasema liyastaftiha salata an-nahari bi rak'atayn khafifatayn kama yasna'u fi salati al-layli liyadkhula fi salati bin-nashat. Mtume alikuwa anafanya hivyo ili azifungue swala za mchana, sababu baada alfajiri jua ndio linaanza kuchomoza, azifungue swala hizo Walau kwa utangulizi wa rakaa mbili, ili apate uchangamfu kwenye swala za faradhi zinazokuja, kama alivyokuwa anafanya kwenye swala za usiku. Yani alayhi salatu wassalam, hata kwenye qiyamul layl alikuwa anatanguliza kwanza rakaa mbili, alafu ndo anaingia kwenye ile salatul laili rasmi. Kwa hiyo anasema kwenye swala za usiku alikuwa ana mukaddima wa rak'atain, kadhalika hizi rak'atain za alfajiri ndio mukaddima wa swala za mchana, japo mchana unakuwa haujaingia, lakini alfajiri ya kweli imeshachomoza. Baada ya hapo kinachofuata ni jua. Fa fil hadithi istihbabu takhfifi rak'atay alfajri, bado hadithi hii inatupa faida unaposwali rakaa mbili za alfajiri zipunguze, yani ule muda uliopo utoshe, usiswali kama vile ndio qiyamul layli unarefusha, unataka kumaliza suratul Baqara, huenda ukapitwa na swala ya alfajiri. Wa an ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli min al-layli mathna mathna wa yutiru bi rak'atin min akhir al-layl ويصلي الركعتين قبل صلاة الغداة وكأن الأذان بأذنيه. متفق عليه. Hii tulisoma, ha? Hii ndio mpya, tunaanzia hapa leo. الحديث متفق عليه من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنا سمع كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى. Mtume alayhi salatu wassalam swala ya usiku alikuwa anaswali rakaa mbili mbili, mbili anatoa salam, mbili anatoa salam, wa hakadha. Taban hii ni aina ya kuswali swala za usiku. Imekuja pia Mtume alikuwa anaunganisha zaidi ya hapo, aliwahi kuswali swala kwa rakaa tano taban kwa salamu moja, rakaa tatu wa hakadha. Lakini al-aghlab na ile ambayo ameitolea maelekezo mathna mathna, salatu llaili mathna mathna, swalini swala ya usiku kwa rakaa mbili mbili. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama anavyoeleza Ibn Umar, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna. Mtume alayhi salatu wassalam swala za usiku alikuwa anaswali rakaa mbili mbili, ni maana anaswali mbili anatoa salamu kama tunavyofanya kwenye salatu tarawih, mbili nyingine salam wa hakadha mpaka amalize idadi anayoikusudia. Wayutiru birak'ati min akhir al-layl, na anahitimisha kwa raka moja mwisho wa usiku. Ukiswali mbili ukiweka moja zinakuwa tatu witr. Ukiswali nne ukiweka moja zinakuwa tano witr. Ukiswali sita ukiweka moja zinakuwa saba witr. Ukiswali nane ukiweka moja tisa witr. Wayutiru birak'atin min akhir al-layl, na anaswali witri raka moja mwishoni mwa usiku kama alivyoelekeza alayhi salatu wassalam. Swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Mnapohofia alfajiri kuingia, fanyeni witri walau kwa rakaa moja. Na taban sala ya witri rakaa moja hii ndio idadi ndogo zaidi. Unaweza ukaswali rakaa moja, ukienda zaidi ya hapo rakaa tatu, ukienda zaidi ya hapo rakaa tano wa hakadha. Lakini ni swala ambayo inakubaliwa hata kuiswali kwa rakaa moja, na hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Qala wa yusalli rak'atayn qabla salati alghadat, lakini pia alikuwa anaswali rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi, yani kabla salati alfajr. Salatu alghadati ni swala ya alfajiri. Qala wa kaanna aladhana biudhunayhi, kama vile adhana iko masikioni mwake. Ma maana hadha alkalam? Wanasema adhana hapa maana yake ni iqama, sawa sawa, sababu katika majina ya iqama pia inaitwa adhana. Baina kulli adhanaini salatun. Falmuradu bil adhani huna al-iqama wal ma'na, hivyo inakuwa maana ya kipengele hiki wakaanna al-adhana biudhunaihi, kama vile adhana imasikioni mwake, ai annahu kana yusri'u fi rak'atay al-fajr isra' man yasma'u iqamata as-salati, alikuwa anafanya haraka, anaipunguza ile swala ya alfajiri, hairefushi, mfano wa mtu ambaye amesikia iqama ya sala, yani sala inakimiwa, kwa hiyo anafanya haraka atoe salamu ili awai jamaa kwa takbira ya ihram. Hii kinaya ani takhfif, hii maana yake ni kwamba alikuwa anaifupisha Sala ya alfajiri hii. Lakini taban ufupishaji ambao tuzingatie, la yukhillu bisalati, hauharibu sala ile, tumanina inakuwepo, japo anatosheka. Wanasema kana yaktafi bil arkan, alikuwa anatosheka na zile nguzo za sala au yale mambo ya wajib katika sala ambayo yanafanya sala iwe ni sala sahihi. Isieleweke kwamba labda akikaa hapa Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, hata kusoma kwake alikuwa anasikika, anaporukuu labda kadri ya haja, anapoinuka wa hakadha. Hakuwa anaacha kusema yale ambayo yanatakiwa kusemwa, lakini hakuwa anarefusha kwenye kusema na kusoma, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii inatupa faida kadhaa. Faida ya kwanza, utaratibu wa swala ya usiku, salatul laili mathna mathna. Aidha, faida nyingine, jawazu liktifa bi rak'atin fi salati alwitr, inatosha au inafaa kutosheka na rakaa moja peke yake kwenye sala ya alfajiri. Sawa sawa, hiyo rakaa moja ina watangulizi au haina? Kama rakaa moja ya Mtume ilikuwa ni kubadilisha namba ya sala yote ile ili iwe witri, na inawezekana pia ukaswali hiyo yenyewe tu moja, kwamba leo witri yangu na swali moja, labda umemaliza salatul isha ukaswali baadia rak'atain, baadaye ukaswali rakaa moja ya witri, khalas imepita hiyo. Kwa hiyo juzu liktifa bi raka fi salati alwitr. Na sala ya witri ni miongoni mwa sala ambazo Mtume alikuwa yani anadumu nazo fil hali wat tirhal, akiwa nyumbani na akiwa safarini kadhalika, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan hadithi inabainisha umuhimu wa rakaa mbili za qabla alfajri na jinsi Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa anaziswali, alikuwa anaziswali bitakhfif sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi hadithi zote hizi tunazosoma tutaendelea kushangaa kama mtu yuko hapa msikitini au popote ameshajiandaa anasubiri swala ya alfajiri akiwa amekaa, ili hali hajaswali sunna hii ya alfajiri, huyu atakuwa anapoteza fadhila kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tujitahidi kwenye hili pamoja na mengine tuyafanyie kazi, na hii ndiyo maana ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr fi al-ula minhuma qulu amanna billahi wama unzila ilayna, al-aya allati fi al-Baqara, wa fi al-akhirati minhuma amanna billahi washhad bi anna muslimun. وفي رواية في الآخرة التي في آل عمران تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، رواهما مسلم. Hadithi mbili hizi kwa riwaya zilizotajwa zimepokewa na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira, min hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr. Taban hadithi inabainisha kilichokuwa kinasomwa na Mtume kwenye hizi rakaa mbili za alfajiri, na taban ni baada ya surati al-Fatiha. Kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr fi al-ula minhuma, Mtume alikuwa anasoma kwenye rakaa mbili za alfajiri. Kwenye rakaa ya kwanza baada al-Fatiha alikuwa anasoma qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahim ila akhiri al-aya. Taban ni katika suratul Baqara kuanzia aya hii ni aya 136. Qala fil akhirati minhuma, na kwenye rakaa ya mwisho ambayo ni rakaa ya pili alikuwa anasoma amanna billahi washhad bi anna muslimun. Taban hii ni Al Imran 52. Wa fi riwayatin au wa fil akhirati minhuma, wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, hii riwaya ya kwanza kwamba raka ya kwanza alikuwa anasoma hii suratul Baqara, raka ya pili aya hizi katika suratul Ali Imran. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wa fil akhirati allati fi Ali Imran, na kwenye raka ya pili alikuwa anasoma hizi zilizopo kwenye Ali Imran, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Tayib, ukirudi kwenye lafdhi ya kwanza, rakaa ya kwanza baada al-Fatiha anasoma qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Tumesema hii aya allati fi al-Baqara. Rakaa ya pili amanna billahi washhad bi anna muslimun. Hii aya inasomeka hivi: amanna billahi washhad bi anna muslimun, ndio inaposomeka eh? Amanna billahi washhad bi anna muslimun, aya 64. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. La'alla hadha, huenda hii ndio inayokusudiwa. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Taban wameeleza baadhi ahli ilmi qawluhu washhad bi anna muslimun, hii ni wahmu kutoka kwa baadhi ya wapokeaji. Wasahih ni aya hii ambayo tumesoma Al Imran aya 64, wallahu a'lam. Almuhim, hadithi hii inabainisha baadhi ya aya ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasoma katika sala ya alfajiri, fi rak'ati alula wa fi rak'ati athaniya, baada ya kumaliza suratul Fatiha. Walaysa maana hadha, hii haina maana kwamba atakayesoma tofauti na hizi baada al-Fatiha salatuhu la tasihu. Haendapi? Sala yake ni sahihi, lakini ukitaka kujua kile ambacho Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya au anasoma, miongoni mwa aya alizokuwa anasoma ni pamoja na aya hizi, na hazikuwa hizi peke yake. Hadithi ya pili inabainisha nyingine ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazisoma. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qaraa fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, rawahu Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الفجر قل يا أيها الكافرون، kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisoma kwenye rakaa mbili za alfajiri, bimaana rakaa ya kwanza akasoma qul ya ayuha alkafirun na rakaa ya pili akasoma qul huwallahu ahad. Hadhihi aidan sunnatun thabita, hili pia limethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwa kuwa hizi sura ndio ambao wengi wanazijua, mara nyingi ukitoa maelekezo au ukiona wale wanaoeleza nini alikuwa Mtume anasoma kwenye rakaa mbili za alfajiri, wanataja hizi sura mbili, qul huwallahu ahad na qul ya ayuha alkafirun. Taban rakaa ya kwanza qul ya ayuha alkafirun na rakaa ya pili qul huwallahu ahad. Qala an ibn Umar radiyallahu anhuma qala رمقت النبي صلى الله عليه وآله وسلم شهرا فكان يقرأ في الركعتين قبل الفجر قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد، رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الترمذي. حديث amepokea الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث ابن عمر رضي الله عنهما anasema ramaqtu النبي شهرا, nilimtazama mtume mwezi mzima kwa kufuatilia na kuzingatia kile anachokifanya kwenye kisomo. Fakana yaqra'u fi rak'atayn qabla al-fajr, akawa anasoma kwenye rakaa mbili kabla ya alfajiri qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, yani rak'atu al-ula ba'da al-Fatiha anasoma qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili ba'da al-Fatiha anasoma surat al-Ikhlas. Fa fi al-hadithi, kwenye hadithi hii na iliyopita na hata zilizotangulia, istihbabu qira'ati hataini surataini fi rak'atay al-fajr wal mudawamatu ala dhalik, inapendeza kuzisoma hizi sura mbili, na hii inaonekana ndiyo hali ya muda mrefu ya Mtume alayhi salatu wasalam.
Ndio hali aliyokuwa anadumu nayo kusoma qul a'udhu, yani qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Umar. Yeye anasema alimfuatilia Mtume mwezi mzima, alichokuwa anamuona na anasoma ni qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Ama kusoma zile aya zilizopo katika suratul Baqara, qulu amanna billah na qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, wanasema fi ba'dhi al-ahyan, mara nyingine unatakiwa ufanye hivyo ihyaan wattiba'an lisunna, kwa ajili ya kufuata na kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Idhan al-aghlabu al-akthar, kwa wingi Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasoma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, na mara nyingine ndio alikuwa anasoma hizi qulu amanna billah au qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Na la shaka hii inaonyesha, mfano ukiangalia hii hali aliyokuwa anadumu nayo kwenye sala ya alfajiri ya kusoma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, hii pia inatupa picha jinsi gani hiyo sala ilikuwa ni swala fupi. Qul ya ayyuhal kafirun ina aya ngapi? Sita. Muttafaqun alayhi. Sita. Tayib. Qul huwallahu, mtakuwa hatamjui qul huwallahu ina aya ngapi? Wameanza hii lam yalid wa lam yulad ni aya au imeshikana na walam yakul lahu kufuwan ahad? Si ndio mnavyojiuliza sasa hivi kwenye vichwa. Ala kulli ni sura fupi fupi zote mbili. Qul ya ayyuhal kafirun sura fupi, qul huwallahu ahad kadhalika sura fupi. Kwa hiyo hii kwa ujumla inatupa picha ya kuona jinsi gani Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasoma sura fupi katika haraka hizi mbili ili kuleta ile maana ya ufupi. Taban hii ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tumeeleza inawezekana mtu hajui hizi mbili wala hajui hizi nyingine, anasoma ma tayasara baada al-Fatiha, sala yake itakuwa sahihi. Lakini ukitaka kufuata sunna hasa mpaka kwenye kisomo, pamoja na kuwa sehemu yoyote ukisoma sala ni sahihi, lakini sunna ni kukithirisha kutumia hizi sura mbili, qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad baada al-Fatiha. Walaysa dhalika wujuban, na wala kufanya hivyo sio wajibu kwamba usipofanya hivyo swala sio sahihi, hapana, bali ufanye hivyo ikiwa ni kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano katika sunna za Mtume kwenye kisomo, rakaa mbili za, sio rakaa mbili za alfajiri, alfajiri yenyewe yaum aljumaa, rakaa ya kwanza mara nyingi alikuwa anasoma Alif Lam Mim Sajda, na rakaa ya pili Halata ala al-insan. Hii ilikuwa ndio hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Baada al-Fatiha fi rak'ati al-ula, swala ya alfajiri yaum aljumaa, anasoma Alif Lam Mim Sajda, suratu Sajda, na rakaa ya pili anasoma suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min dar lam yakun shay'an madhkura. Baadhi ya wanazuoni wakasema mtu hatakiwi kudumu nazo hizi, isije ikafika wakati watu wakaona kuwa ni wajibu kwamba kwenye swala alfajiri usiposwali hizi, usiposoma hizi baada al-Fatiha, swala yako sio sahihi labda. Wengine wakasema hapana, anatakiwa adumu nazo ili watu wajue kuwa ni sunna. Sawa sawa, anatakiwa adumu nazo ili watu wajue kuwa ni sunna. Almuhim, hii ni ikhtilafu ya wanazuoni katika mtazamo, lakini mwisho wa siku inabaki ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nukta hapa tuliyokuwa tunataka tuichomoe kwenye kusoma, ukisoma tofauti na vile alivyokuwa anasoma Mtume baada al-Fatiha. Taban suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala, huwezi ukamkhalifu Mtume. Kana inafaa alfajiri hata bila ya qul huwallahu, si itakuwa inafaa hata bila ya suratul Fatiha? Hapana, suratul Fatiha ni nguzo. Hizi zinazosomwa baada al-Fatiha ndizo ambazo tunazizungumzia kwamba hata ukisoma tofauti swala yako ni sahihi, walaysa fi dhalika shak. Lakini sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo tunatakiwa tuifuate, mara nyingi alikuwa anasoma qul ya ayyuhal kafirun fi rak'ati al-ula na qul huwallahu ahad fi rak'ati athaniya, wa ahyanan qulu amanna billahi wama unzila ilaina na qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Al-yawm naktafi bihadha alqadr. Leo tukomea hapa, kesho insha Allah taala tutaanza mlango unaofuata wa 190.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.